Katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando ya Kyela. Na mtu mmoja mpigie Jehova makofi mengi. Yesu uliye mwema, uliyemfufua kijana wa Naini, hata leo uko hapa Bwana. Ni siku ya pili Jehova, kati ya zile siku 8 Bwana, yupo mtu Bwana ambaye anakwenda kufufuliwa, anakwenda kugeuzwa, kwa sababu kwamba chukua nafasi Yesu uliyemuinua kijana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu.
Amen.
Wakati pana bonge la neema unaiona leo, nina muda mchache wa kuongea na wewe ambayo Mungu amenituma niongee na wewe kwa muda huu mchache kutoka kule Njombe. Nataka niseme jambo moja leo jioni ya leo. Katika haya maisha, omba yote la kufiwa lisikukute. Omba yote la kufiwa lisikukute. Kuna jamaa mmoja amerusha mitandaoni wiki la jana. Kuna jamaa nimemkuta Dar es Salaam, alikuwa na vizavizia kabinti, anakatongoza tongoza kabinti ka jamaa mmoja wa dini fulani. Yule jamaa mmoja akamwambia, dogo dogo dogo, achana na binti yangu. Dogo akaenda kuzingua mitaani, akaenda kuleta mikwara. Baadaye kachelewa chelewa, hajakaa sawa rafiki yangu, jamaa wamemwibia sehemu za siri. Analia yule jamani, hatari. Kama yasikukute, yakikukuta watakufariji. Ile faraja haitoshi. Tutakutia moyo, utaona ni kama wakati mwingine ndio wanakuumiza. Mahali fulani kule Njombe alifiwa mama moja, yule mume wake alikuwa na wake sita, wake sita, wake sita, kama yule jamaa. Yani kambambika na Amina, kamchukua sio na fulani, kaongeza na fulani, akitokezea kwako na nisikia anakwambia baby ni wewe, ni wewe. Na ukiangalia kwenye sura kama kweli ni wewe, kwa maneno haya niangalie jamaa lenyewe linavyoongea ni wewe sasa. Nilivyo lisanii. Kwanza nyonyo yenyewe linaonyesha kama sio wako saba basi nani? Yaani hata wewe mwenyewe hapo mlango ulioingilia utatokea huo huo. Uliingia unatoka unacheka, unatoka unalia. Maana yamekukuta. Wapo watu walipoonywa, walipohubiriwa habari za Yesu, walipochelewa, yalipowakuta, hakukuwa na uwezo wa kutengeneza, wa kubadilisha. Lakini jioni ya leo ni siku ya pili, Yesu anahubiriwa. Njoo kwa Yesu ili uwe salama. Haleluya. Alilia yule mama pale kijijini, na mume wake alikufa mikononi mwangu. Namwambia baba, okoka, anazingua. Kuna majitu nataka tuyahubiriwe, yaani nataka tuyabembeleze bembeleze. Bwana okoka, anazingua. Hela hana, anazingua kuokoka. Haya, Yesu hana, hapa anazingua kuokoka. Hivyo natafuta matatizo gani wewe? Hela huna, hapo unazingua kuokoka. Wakati wa Yesu huna, hapo unazingua kuokoka. Sina matatizo tena, si yale madogo madogo, mpaka ya ndani ndani ya barabara hiyo. A B, mwambie B, sema tena B. Kuokoka na sio HIV, ana kitambi kilichojaa kisukari, ana kitambi ambacho wakati mwingine kimejaa kila aina ya tatizo, mara pressure, mara BP, ni balaa. Ingia chumbani kwake, madawa alipopanga, utafikia safu ya kagorofa kwa fulani. Kule Njombe kule kuna kakilabu kabibi moja kijiji fulani kameandikwa hivi, Ndevalonge.
Hata waseme.
Muone hicho kitu? Asante rafiki yangu. Yaani hata wange sema ngo soko Ndevalonge, hata wangesema, hata wangehubiri, hata nisiokoki, omba yasikukute. Yakikukuta unalia bado hauoni majibu ya hiyo shida, jibu lake, huoni suluhisho linalokulisha. Yule mama alilia siku ya msiba, analala, akilala hivi analia, anazinduka, akisema sasa hivi tuko hapa sasa, amekufa mume wako, anazimia mara ya pili, anazinduka. Baadaye Anazimia, akizinduka anamuuliza, hivi kuna sasa mume wako amekufa? Anazimia tena. Yaani yule jamani kilia. Nikamkuta mpumbavu mmoja kiongozi wa dini aliyekuwa anasali, anasema huyu jamaa ameenda mbingu nyeupe kabisa hivi, yani wake sita ameenda mbinguni. Nikamwambia mama, kwa nini mkeo kiongozi wa dini? Anasema najua huyu mama alikuwa anaimba kwaya. Jumapili alichagua wimbo nasema twende kwa Yesu, twende kwa Yesu. Maana kwa ukiimba nyimbo za Yesu ndio unaona mbinguni na. Unaweza ukaimba na sisi usiende mbinguni. Unaweza ukabeba Biblia usiende mbinguni. Unaweza ukaenda kanisani usiende mbinguni. Unaweza ukaenda kwenye kila aina ya ibada usiende mbinguni. Kinachompeleka mtu ni wokovu, ni wokovu, ni wokovu, ni kuokoka, ni kuokoka. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Ni wokovu ndio ambao mgogoro. Tumeitwa viongozi wa dini tukasaidia kutatua maana ya kufariki hautatuliki. Kuna matatizo unaweza ukayaacha baada ya wewe kufa, hata serikali ikashindwa kumaliza. Na tunaitesa tu serikali ya Mama Samia. Laiti ungekuwa umeokoka serikali ingekuwa inaifanyia kazi tambarare. Tambarare. Bila hata pressure. Omba yasikukute. Kufiwa kwenye maisha haya ni kubaya kuliko chochote. Maandiko yanasema Yesu alipoingia katika lango la Naini akakutana na mama mjane amefiwa mume, hajakaa sawa, kafiwa mtoto ambaye ndio amebakiwa na huyo. Na kule kwetu Njombe, ukiona umefiwa mume, mashemeji, mawifi, yaani wameshaanza mikakati. Cha kwanza wanaangalia nyumba, cha pili wanaangalia gari. Unasikia wifi yetu alikuwa bado mbichi, aende toka wasalimie wazazi, ya watoto tutatunza tu hizi nyumba tutatunza. Kumbe majamaa anachoangalia ni mali, sio nyumba. Omba sikukute. Na jioni leo Bwana amenituma nikutangazie, kabla ya kuitwa mjane njoo kwa Yesu. Kabla ya kuitwa mgane njoo kwa Yesu. Kabla hujaitwa yatima njoo kwa Yesu. Kabla hujaitwa mgonjwa njoo kwa Yesu. Haleluya! Usisubiri mpaka baadaye matatizo ya kuzidie. Sijui kwa daktari, kwa daktari waseme shindikana, sijui hospitalini. Kuna siku rafiki yangu tunasema tunasubiri mwili wa marehemu. Kwa hiyo marehemu mtarajiwa, na kushauri leo njoo kwa Yesu. Nasema tena, kabla ya kuitwa tunasubiri jeneza la marehemu, njoo kwa Yesu ili usife kabla ya wakati, kabla ya wakati, ili kijana usife kabla ya wakati, na useme amina.